Tanzania imeondoa marufuku ya usafiri wa mabasi yaendayo usiku ambayo iliwekwa miongo kadhaa iliyopita. Serikali inasema mabadiliko hayo yamekuja baada ya kuzingatia maoni ya wadau wa sekta ya usafiri pamoja na uboreshaji wa miundombinu na usalama. Wakati akitangaza hatua hiyo bungeni, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema zuio hilo liliwekwa miaka ya 90 kufuatia kuongezeka kwa ajali za barabarani na utekaji wa mabasi. Sasa ameziagiza mamlaka husika kufanya kazi ya kuweka utaratibu utakaofuatwa na wamiliki na madereva wa mabasi ya abiria wanaokusudia kusafirisha abiria usiku. Kuondolewa kwa marufuku hiyo inatarajiwa kuchochea ukuaji wa sekta ya usafiri. Kumepokelewa kwa shangwe na chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.